بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442، katika darsa ya kitabu al-Mulakhas al-Fiqhi للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babun fi ahkami al-ghusl, tukafikia kauli Sheikh Al-Fawzan حفظه الله تعالى قال: صفة الغسل الكامل. صفة الغسل الكامل، صفة ya josho ambayo ni kamili. Kabla ya kuingia na kusoma alichokiandika al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, tutanguliza na utangulizi ufuatao, pengine labda uchukue darasa yetu. Sifatul ghusl, Namna ya kuoga josho ya janaba iko katika aina mbili, nauan. Kuna mujziun wa kamilun. Kuna josho ambayo mtu akioga yatosheleza, na kuna ile ambayo ni kamilifu zaidi. Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah hapa amezungumzia sifatul ghusli al-kamil, ile ambayo ni kamili. Amma al-mujzi fayaktafi fihi al-insan بفعل الواجبات فقط. Ama josho ya janaba ambayo yatosheleza ni mtu awe atajishughulisha na kufanya kile ambacho ni wajib peke yake katika kuoga kwake. Wala yafalu shay'an min almustahabbat was-sunan, na wala hafanyi chochote katika kile kinachopendekezwa na kile ambacho ni sunna. Kwa hiyo itakuwa ni mambo mawili peke yake. Awalan yanwi at-tahara, an-niyya, awe atanuia tahara, kujitahirisha. Jambo la pili, thumma ya'ummu jasadahu bilma'i bi ayi tariqa, kisha ataeneza maji katika mwili wake kwa njia yoyote ile, iwe sawa nazala bahran, amshuka baharini akaogelea akajitumbukiza ndani ya maji, au akafungua maji ya mfereji ule wa juu, shawa ile rashash, akawa atajimwagia maji kwa njia hiyo, lakini maa almadmadhati walistinshaq, pamoja na kusukutua na kuingiza na kutoa maji puani. Kwa ikiwa amefanya hivyo tayari huyo hesabika ameoga janaba. Kwa hii itaitwa ni al-ghusl al-mujzi, ambayo yatosheleza. Imeeleweka hiyo? Kwa lau kama mtu ana janaba leo akaingia chooni kwa nia ya kujitahirisha kutoka maana janaba, akajimwagia maji mwili mzima na kusukutua na kuweka maji puani, akahakikisha yale maji yamefika kila sehemu katika mwili wake, tayari huyu ataambiwa amefanya nini? Amejitahirisha kutokamana na janaba. Wa amma al-ghusl al-kamil, ambao ndio hii ameitaja al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, Huwa vipi? Sema wanavyuoni, an yaf'ala kama fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayati bijami'i sunan al-ightisal, ni pale anapofanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alete sunna zote za josho, sunna zote. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala suila an sifati al-ghusl, aliulizwa swali kuhusu sifa ya mtu kuoga josho ya janaba. فأجاب رحمه الله تعالى بقوله صفة الغسل على وجهين، كما vile tulivyotaja mwanzo, sifa ya josho iko kwa namna mbili. Alwajhu alawwal sifatun wajiba, wajhi wa kwanza ni ile sifa ambayo ni wajibu, وهي أن يعم بدنه كله بالماء, awe ataeneza katika mwili wake wote maji. Wa min dhalika almadmada walistinshaq, naini almujzi, ingie ndani yake kusukutua na kuweka maji puani na kutoa. Fa idha ammama badanahu ala ayi wajhin kana, akieneza yale maji katika kiwiliwili chake kwa namna yote ile, faqad irtafa'a anhu alhadath alakbar wa tammat taharatuhu, hapa hadathi kubwa yeye ishamuondokea na tahara yake imetimia. Liqauli llahi ta'ala wa in kuntum junuban fatahharu, fatahharu ay faghtasilu. Na kuoga ni muhimu yale maji yafike katika kila sehemu ya kiwiliwili. قال الوجه الثاني صفة كاملة، وهي أن يغتسل كما اغتسل النبي صلى الله عليه وسلم. صفة iliyokamili ni kuwa aoge kama alivyooga Mtume sallallahu alaihi wasallam. فإذا أراد أن يغتسل من الجنابة فإنه يغسل كفيه. Sema Sheikh Ibn Uthaymeen akitaka kuoga janaba mwanzo ataosha viganja vyake. Thumma yaghsilu farjahu wama talawatha min aljanaba, kisha ataosha sehemu yake ya siri, ile sehemu ambayo imechafuka kutokamana na janaba. Thumma yatawadda wudu'an kamilan, kisha atatawadha wudhu kamili. Bimaana na hii katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha kuwa Mtume sallam alitawadha, kataja mutlaqan wudhu na wudhu yaingia wudhu kamili. Na katika hadithi ya Maimuna kuwa Mtume sallam alichelewesha kuosha miguu mpaka baada ya kuoga, na yote ni jaiz kama tutakavyoona hapa inshallah. Thumma yaghsilu ra'sahu bilma'i thalathan, kisha ataosha mwanzo kichwa chake baada ya kutawadha, ataosha kichwa chake kizima mara tatu. Thumma yaghsilu baqiyata badanihi, kisha ataosha kile kilichobakia katika mwili wake. Hadhihi sifatu alghusl alkamil, hii ndio sifa ya josho iliyo kamili. Haya maneno tutayapata katika Fatawa Arkan al-Islam Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Mmepaelewa mpaka hapo? Kiufupi hii ndio talkhis ya hii darsa ambayo tutaisoma. Hii ndio talkhis ya darsa ambayo tutaisoma, na insha Allah taala kuna masala ambayo tutakuja kuyazungumzia hapa mbele tutakapofikia mahali pake. Qala al-allamah al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, wa sifatu al-ghusl al-kamil. Hapa aeleza ile sifa ambayo ni kamilifu. Qala an yanwiya biqalbihi, ihtaraza hafidhahu Allah ta'ala biqawlihi biqalbihi. Kaika ihtiraz hapa, isije mtu akaja akaona an yanwiya akaanza kutamka kwa ulimi ile nia, nawaitu asijue falu madha afalu kadha. La, haya yote ni katika bid'a, ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hivyo akasema an yanwiya biqalbihi, akafunga so kuwa nia mahali pake ni wapi?
Ni kwenye moyo, si katika ulimi. Thumma yusammi wa yaghsilu yadayhi thalathan wa yaghsilu farjahu. Thumma yusammi, kisha ataleta basmala, bismillahir rahmanir rahim, bismillah. Yusammi na atasema bismillah. Tayeb, tukizungumzia suala la at-tasmiya, at-tasmiya ni kusema bismillah, na al-basmala ni kusema bismillahir rahman ar-rahim. Baadhi ulama yufarriqun baina at-tasmiya wal-basmala. Hapa akasema thumma yusammi wa yaghsilu yadayhi thalathan wa yaghsilu farjahu, kama tulivyotaja. Kisha atasema bismillah, ataosha mikono yake mara tatu. Wayaghsilu farjahu, kisha ataosha sehemu yake ya siri na ile sehemu iliyoathirika na janaba. Hapa kuna masala ya at-tasmiya. Ni nini hukumu yake kisheria? At-tasmiyatu 'inda al-wudu'i wal-ghusli mustahabba fi qawli jumhuri al-ulama au al-fuqaha. Tasmiya, kusema bismillah katika wudhu na katika josho ya janaba ni jambo linalopendekezwa kwa kauli ya wengi katika fuqaha. Waqala alhanabila biwujubiha, na ndio kauli ambayo wengi katika Hanabila hata muasirin wamekwenda kuwa ni wajibu. Na hapa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah hakubainisha kuwa ni wajiba ama ni mustahab, amesema tu thumma yusammi. Lakini Hanabila waenda kwa kauli ya kuwa ni wajibu. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti' asema والتسمية على المذهب واجبة كالوضوء. الشيخ ابن عثيمين asema التسمية yani katika ghusl ni wajiba ala almadhhabi, ay inda alhanabila, sababu ndio madhhabi yao, ni wajib kama vile katika nini, katika wudhu. Kisha akasema Ibn Uthaymeen walaysa fiha nassun, na hakuna nas ya kuwajibisha, hakuna dalili ya kuwajibisha. Walakinnahum qalu, lakini wao wasema, sisi tuzungumzia katika ghusl hapa, hakuna nas. Katika wudhu iko nas, lakini katika ghusl hakuna nas. Walakinnahum qalu wajabat fil wudhu'i falghusl min babi aula li'annahu taharatun akbar. Wasema ikiwa imewajibika katika wudhu, basi katika josho ni mimbabi aula, kwa sababu ni tahara kubwa. والصحيح، شيخ ابن عثيمين asema والصحيح أنها ليست بواجبة لا في الوضوء ولا في الغسل. Na kauli sahih ni kuwa sio wajib la katika wudhu wala katika nini josho, sio wajib kusema bismillah. Ingawa ikiwa itatokea kuwa mtu atasema bismillah, la bas, la bas, yaweza kusema bismillah kwa sababu ni mustahab. Ikiwa yakumbuka sema bismillah. Nitasema bismillah na mimi sina nguo, sema haina matatizo yote, sema bismillah. Niko chooni, naam, sababu dhikrullah fil hammam ni makruha, ikiwa ni sehemu ya kujisaidia pale ni makruh. Na wale wanaokwenda kuwa ni wajib kuleta tasmia, wajib ikikumbana na makruh itatangulizwa wajib, alwajib muqaddam. Kwa hapa atatanguliza kusema nini? Bismillah, la bas. Na mara nyingi sehemu ya kuoga sio ile sehemu ya kujisaidia, huwa ni kando yake. Kwa hiyo kuleta tasmia kama wanavyotaja ulama, wallahu a'lam. Qala thumma yatawadda wudu'an kamilan, na wudhu kama tulivyotaja katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha wudhu kamila, na hadithi ya Maimuna kuwa Mtume sallama akhara arrijlaini, alichelewesha miguu miwili kuosha, maana aliosha baada ya kuoga josho ya janaba, na yote mbili yatosheleza. Qala thumma yahthi almaa ala ra'sihi thalatha marratin yurawi usul sha'rihi, ay jilda sha'ri, jild ar-ra's, afwan, jild ar-ra's.
Kisha atatia maji kwenye kichwa chake mara tatu, bimaana ahakikishe yale maji yamefika mpaka katika ngozi ya nini, ya kichwa chake ndani kule kwenye mizizi ya nywele. Thumma yu'immu badanahu bilghusli, kisha ataeneza mwili wake kwa kuoga, ataeneza maji katika mwili wake. Wayadluku badanahu biyadayhi, na atausugua mwili wake kwa mikono yake. Liyasila alma'u ilayhi, ili maji yafike katika nini, mwili mzima. Kwa sababu ukiwacha sehemu tu katika kiwiliwili chako usifikishie maji, josho yako haisihi mpaka uhakikishe kuwa mwili mzima umepatwa na maji. Kwa zile sehemu zilizopindana pindana na nini, huyo utafikisha, hasa mtu akiwa na mwili mzito. Kuna watu wana mwili mzito mpaka ana sehemu zile zimepindana, kwa hivyo ahakikishe zile sehemu zilizopindana yale maji yatafanya nini, yatafika. Na hilo litapatikana kwa yeye kuusugua mwili wake, usugue ile mwili wake. Hapa hakuna, msiangaliane hapa, hakuna ambaye mwili wake umpindana pindana, hakuna, hakuna. Wanaopindana mwili mwajua, ukiona huyu josho yake ya janaba kidogo ina kazi, mpaka apitishe pitishe humu humu, na kwingine labda hafiki, awe atachukua mfereji kama ni ule wa ambao watu watumia kujisafisha ndio utumia. Almuhimu atumie njia yoyote ili mwili mzima ufike yale nini, maji. Lazima ufike mwili mzima yale maji. Qala, hapa akazungumzia masala, qala wal mar'atu alhaid, na kumaanisha kuwa mpaka hapa ashamaliza kuzungumzia nini, alghusl alkamil. Kisha akaanza masail, wal mar'atu alhaid wan nufasa tanqudu ra'saha lilghusl min alhaid wan nifas. Mwanamke ambaye yuko katika ada ya mwezi, bimaana anapomaliza ada yake, au aliye na damu ya uzazi, napoisha ule wakati wa kutoka damu ya uzazi, tanqudhu ra'saha, bimaana akiwa amesonga atafungua nywele zake, lilghusli, kwa ajili ya nini, ya josho, min alhaidhi wan nifas, kutokamana na damu ya mwezi ama damu ya uzazi. Wa amma aljanabatu fala tanqudhuhu hina taghtasilu laha, ama janaba hapa halazimishwi kufungua zile nywele zake pale anapooga josho ya nini, ya janaba. Limadha? Limashaqqati takrar, sababu huenda lile jambo likakariri, pengine leo afanye tendo la ndoa, siku ya pili afanye tena, ama siku ya tatu afanye tena, itakuwa kila siku akifungua zile nywele itakuwa tabu. Walakin yajibu alaiha an turawiya usula sha'riha bilma'i, pamoja na kuwa hafungui zile nywele, lakini ni wajibu juu yake iwe ile ngozi ya kichwa chake itapatwa na nini, na maji, hakikisha yale maji yameingia ndani. Lakini ammatul ulama au jumhurul ulama ala taswiyati alhukmi fi aljanabati walhaidhi wanifas wala farq, kwa kama vile huyu yuwaweza kuoga akiwa nywele zake hajazifungua, pia ni la haidh na nifas kadhalika ni hivyo hivyo. Wala dalila lihadha alfarq atafriq, hakuna dalili ya kutofautisha kuwa mwenye haidh lazima afungue nywele zake. Almuhim yale maji yafike ndani. Wa Aisha radhiyallahu anha stankarat ala man qala bihadha alqawl min as-sahaba, wa hiya man hiya fi alfiqh radhiyallahu anha, wa hiya fi bait an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Aisha radhiyallahu anha akaenda kuwa hata mwanamke aliye katika haidh si lazima kufungua nini, kufungua nywele zake, si wajibu. Hakuna tofauti baina ya josho ya janaba na josho ya haidh. Kama vile yule anayeoga josho ya janaba si lazima kufungua nywele zake, bali yale maji yakifika ndani yatosheleza. Kadhalika katika yule aliye katika nini, haidh, ingawa ni bora zaidi ikiwa atafungua ili yale maji yafike kule ndani. Pengine labda alikuwa katika ada yake ya mwezi wiki, kwa hivyo hajaosha nywele zake kwa mfano, itakuwa bora zaidi akifungua kwa ajili ya nini, usafi. Na kidogo mwanamke aliye katika haidh na nifas ametiliwa mkazo zaidi katika suala la josho kuliko yule aliye katika nini, janaba, kama tutakavyoona mbele hapa. Qala wayajibu Ala almughtasili rajulan kana au imra'atan an yatafaqada usula sha'rihi, ili tushalitaja kuwa afuatilize sehemu ya ngozi ya kichwa chake katika ile mizizi ya nini, ya nywele zake. Wa maghabini badanihi, an yatafaqada usula sha'rihi wa maghabina badanihi, na zile sehemu ambazo zimepindana katika mwili wake. Wama tahta halqihi wa ibtaihi wa surratihi wa tayyi rukbatayhi, na kile kilichoko chini ya shingo yake. Maana shingo pia uhakikishe kila sehemu imefika, hasa ikiwa yule mtu ni mnene. Kuna watu wanene mpaka kile kitu kama kimeingia ndani ya mwili hivi, unaona kama kimebandikwa hivi. Uunja watu wakanona hivi kama baluni hivi, kile kitu kikaingia ndani, kama unataka kichungulia, achungulia kulia na kushoto mpaka kidogo ageuke geuke hivi ndio aone. Wako watu kwa namna hiyo. Sasa huku shingoni huku kufika saa nyingine ni taabu yale maji, kwa hivyo hakikishe yamefika. Kadhalika ibtaihi, sehemu ya chini ya mikono kwenye makwapa yake awe atafikisha yale maji, maanake wakati mwingine mtu aweza akajisahau maji yasifike. Wasurratihi, na kitovu chake yale maji pia hakikisha yamefika ndani. Wa tayyi rukbatayhi, na sehemu iliyokunjika katika nini, magoti yake. Qala hafidhahu Allah, wa hakadha qala wa in kana labisan sa'atan au khataman, na ikiwa amevaa saa ama amevaa pete, fa innahu yuharrikuhuma liyasila alma'u ila ma tahtahuma, atatikisa ile saa yake, hasa ikiwa ile saa imeshika katika mkono wake au pete, ataizungusha ili ahakikishe yale maji yafanya nini, yamefika mpaka ndani. Kwa hivyo ataizungusha ile pete kuhakikisha yale maji yamefika ndani. Yote hii yatuonyesha kuwa maji ni lazima yafike katika mwili mzima, kusibakie sehemu yoyote ambayo ikufika maji. Qala wa hakadha yajibu an yahtamma biisbaghi alghusli, yani ihtimam ya kuhakikisha ametimiza josho yake. Bihaithu la yabqa min badanihi shay'un la yasilu ilayhi alma'u, kusibakie sehemu yoyote katika kiwiliwili chake ambacho kufikiwa na maji. Waqala sallallahu alayhi wasallam tahta kulli sha'ratin janaba, bimaana kila sehemu katika mwili wake yatakana ipate yale maji, ndio maana yake. Faghsilu ash-sha'ra, osheni nywele zenu. Wa anqul bashar, na musafishe ngozi zenu. Rawahu Abu Daud at-Tirmidhi wal hadith dha'if wal ma'na sahih. Al hadith dha'if wal ma'na sahih. Qala wala yanbaghi lahu an yusrifa fi sabb al-ma'i, na haimpasi mtu wala sio sawa kufanya israf katika kujimwagia maji. Na hii ni kwa yule ambaye atumia kopo, kwa mfano ana ndoo, ama kwa yule ambaye atumia mfereji ule wa rashash ule wa juu, ni ngumu sana kudhibiti ile. Kwa hivyo yeye ajaribu kwa kadiri anavyoweza atumie kiasi cha maji ambacho kitamtosheleza. Falmashru'u taqlilu alma'i ma'a alisbaghi, kinachotakikana kisheria ni mtu maji anayoyatumia yawe ni machache pamoja na kuwa mwili mzima uwe umepata maji kama yale. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam yatawadha'u bilmuddi, na mudd ni takriban nusu lita, kama hii moja cup, sio takriban nusu lita. Alikuwa akioga bilmuddi. Wayaghtasilu bis-sa', afwan, yatawadha'u bilmuddi, alikuwa akitawadha kwa mud, kwa nusu lita takriban. Akitawadha Mtume sallam atawadha kwa nusu lita takriban. Wayaghtasilu bis-sa'i, na akioga kwa saa, na saa ni takriban lita 2.5 akioga Mtume sallam. Na Mtume sallam alikuwa na nywele. Khalas. Na Mtume sallam alikuwa na nywele nyingi, na hivyo hivyo akitoshelezeka na nini? Akitosheleka na lita 2.5 takriban, alayhi salatu wassalam. Tumesema kwa yule ambaye atumia mfereji wa juu hatuwezi kumwambia sasa pima, kwa sababu ni ngumu sasa kwake yeye kupima, lakini ataambiwa kuwa apunguze kile kiwango cha maji anachokitumia, apunguze, atumie kiasi kile kiwango cha maji anachokitumia. Qala fayanbaghi liqtida'u bihi fi taqlil alma'i wa 'adam al-israf, yatakikana tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutumia uchache wa maji na kutofanya Israf katika maji. Kama yajibu ala almughtasili an yastatira, kadhalika ni wajib kwa mwenye kuoga au yatafanya nini, atajistiri. Fala yajuzu an yaghtasila uryanan baina an-nas, haifai kwa mfano amekwenda kuoga janaba baharini, tosa baharini, basi asiende pale uchi, avae nguo ajistiri, sababu ile maji yatapita ndani ya nguo, sio yatapita ndani ya nguo, kwa asiwe li hadith inna Allaha hayyun sitir yuhibbu alhaya was-satr. Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake ni as-sitir, na katika sifa yake ni hayy, ana haya Allah kama yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sitir, apenda haya na yuwapenda nini? Stara. Nakosa baadhi ya watu kuitwa Abdus Sattar, hakuna kitu kama hicho. Abdus Sattar la, Abdus Sitir ndio sawa, Sitir. Na kusema ya Satir makosa, sawa sawa ni ya Sitir. Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi katika taraif zake siku moja alipata ajali, akawa yeye yuko katika ile gari alipata ajali, ikawa wale watu waliokuwa wanasema ya Satir ya Satir, yani Allah wastiri, sio? Subhanallah. Na hali ile gari yapenduka, waambia la taqulu ya satir qulu ya sitir. Satir ma huwa min asma'illah, anasema la, semeni sitir, ndio majina katika majina ya Allah as-sitir, katika hii hadithi ilivyokuja. Kwa utasikia watu waitwa Abdus Sattar, la, Abdus Sitir ndio sawa. Sasa ikiwa baba yako alikuita hivyo, badilisha, watu wakuita Abdus Sitir, lakini ndio ilivyozoeleka jina langu, wewe waambie makosa, waambie ni makosa, ubadilishe jina. Qala fa idha ightasala ahadukum falyastatir, anapooga mmoja wenu josho yake na ajistiri. Rawahu Abu Daud wa Nasa'i. Qala wal ghusl min al hadath al akbar amanatun min jumlati al amanat allati bayna al 'abdi wa bayna rabbih. Kule kuoga janaba au kuoga josho ya hadath kubwa, hiyo ni haidh, ni nifas, ni janaba, ni amana katika jumla ya amana ambazo ni baina ya mja na nani, na Mola wake. Yajibu alayhi an yuhafidha alayhi. Chunga Muislamu unapokwenda kufanya nini? Kujitahirisha kutokana na hadath kubwa. Wa an yahtama bi ahkamihi, huwa na ihtimam na hukumu zinazofungamana na jambo hili adhimu. Liuaddiyahu ala alwajhi almashru', ili ulitekeleze kama vile sheria ilivyokuelekeza, kwa namna ambayo sheria imekuelekeza. Wama ashkala alayhi min ahkamihi wa mujibatihi sa'ala anhu, na kile ambacho kimemtatiza katika ahkam za kuoga janaba au kuoga josho ile ya kujisafisha na hadath kubwa, haidha, manifas, na yale ambayo ni wajibu ndani yake aulize. Wala yamna'uhu alhaya'u min dhalika, isimzuie mtu haya kuuliza mambo kama haya ambayo ni muhimu. Fa inna Allaha la yastahi min alhaq, Allah subhanahu wa ta'ala haoni haya katika jambo la haki. فالحياء الذي يمنع صاحبه من السؤال عن أمور دينه حياء مذموم، haya ambayo yamzuia mtu kutokamana na kuuliza yale ambayo ni wajibu juu yake kuyajua katika dini yake ni haya iliyosimangwa, sio ya sawa. Wa huwa jubnun min ash-shaytan, ni uoga unaotokamana nani? Na shaytan. Liyuthabbita bihi al-insan an istikmali dinihi wa ma'rifati ma yalzamuhu min ahkamihi. Shetani ataka kumvunja moyo mtu kutokamana na kuikamilisha dini yake kwa kuifahamu na kujua yale yanayomlazimu katika ahkamu za dini yake. Kwa hivyo usimsikize shetani, uliza. Wa amru taharati adhimun wat-tafritu fi sha'niha khatir, na jambo la tahara ni adhimu, kufanya upungufu katika jambo hili ni jambo la hatari. Liannaha tatarattabu alaiha sihhatu as-salati allati hiya amudu al-islam, kwa sababu natija ya tahara ni kuna nini? Kusihi swala yako ambayo ndiyo nguzo ya Uislamu. Sasa tahara isipokamilika na swala pia haitasihi, waliyadhu billah, swala haitasihi. Nasal Allah lana wal jami' al-muslimin al-basirata fi dinihi wal ikhlas lahu fi al-qawli wal amal. Bab fi ahkam at-tayammum insha Allah ta'ala takapokutana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.